Maneno machache kwa njia ya kuongea, but nitakuwa nafundisha na kuongea kwa sababu ni mwaka mpya and we need to lay a good foundation for the year. Sema amina. Now, because we are laying a foundation, my message topic is about laying foundation for the new year. Kuweka msingi kwa sababu ya mwaka mpya. Unaposikia mwaka mpya ama chochote kilicho kipya, kumaanisha kuna vile kinastahili kujengwa. Na ujenzi hauanzii kwa mabati, ujenzi unaanzia kwa msingi. Hakuna siku nyumba itaanzia juu. Nyumba hiyo inaanziwa chini. Hata kama ni nyumba ya miti, lazima kuchimbwe mashimo. Huo mashimo ni ishara ya msingi wa ile nyumba. Na ndio maana mti utazikwa hapo, ndipo unaposimama ndo aendelee, kama atamalizia na juu ndo aje kwa chini, ama ataendelea akipanda. So chochote kilicho kipya lazima kiko na msingi ambao unastahili kutengenezwa. Na msingi ule utakaotengeneza ndio utaashiria ni jengo gani ambalo unalolijenga. Kwa sababu mwaka huu utategemea ni msingi gani utaweka. Si msingi tu wa kawaida ukupatie mambo ambayo si ya kawaida, bali msingi utakaoweka ndio utakupatia the results zile ambazo utatamani. Kwa sababu naamini ya kwamba kuna wengi hapa, kuna mambo makubwa tumeyatamani, kuna vitu vikubwa ambavyo tumeviumba tukiaminia kwamba mwaka wa 2026 ninapovishwa vazi jipya, maisha yangu yatakuwa hivi na vile, kazi yangu, biashara yangu itakuwa vile na vile. Lakini nataka uelewe kwamba ili iwe kile umetamani, lazima kuwepo na msingi umeanzisha kujenga. Hapo ndipo inanifundisha kwamba the year can determine by your foundation you laid, not the prophetic word that you had or a dream ile ambayo uliota. So the foundation ile ambayo nitatengeneza ndio itategemewa na kile ambacho nitatamani katika mwaka huu. Sio ule unabii nimetabiriwa, sio ile ndoto ama yale maono niliona. Unaweza ukaona ndoto, unaweza ukaona maono na unaweza ukatabiriwa, lakini kwa sababu ya kutokuwa na msingi, maono yale yasiweze kuonekana, ndoto ile isitimie na unabii ile usitimie, kwa sababu haukuelewa namna ya kuweka msingi ili uweze kujenga kile ambacho uliona, ili uweze kupokea kile ambacho unatamani. So kila structure iko na msingi wake. So inategemea ni mjengo gani wa kiroho ambayo unataka kujenga mwaka huu. Ni nini ambacho unataka kwa mwaka huu? Ni maisha gani ungelitamani mwaka huu? Na kwa sababu kuna maisha unatamani, lazima uelewe ni mjengo upi na ni msingi wa aina gani utajenga. Kwa sababu tunaposoma kitabu cha Zaburi mlango wa 11 mstari wa 3, niwekee base kwa mbali. Zaburi mlango wa 11 mstari wa 3, maandiko yanatuambiaje? Zaburi inasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ni swali amekuuliza. Wakati misingi yako inapoharibika, mwenye haki atafanya nini? Msingi wa kuanzisha mwaka utakapoharibika, wewe uliye na haki utafanya nini? Wewe unayetegemea Mungu utafanya nini? Wewe uliye na maono ni nini utafanya? That means ya kwamba kama umeharibika, unaweza kuwa uliharibika wakati umejengwa. Ulijengwa vibaya. Haukujengwa kulingana na yale maono ulitamani. Haukujengwa kulingana na ile ndoto ama ule unabii ulitabiriwa. Wewe ulijenga kwa sababu umejenga. Na ndio maana msingi ule ukaharibika. Uliuanza kwa njia mbaya. Ni vizuri uelewe kwamba mwanzo wa jambo pia una muhimu wake. Kwa sababu kama tungelianza hii nyumba kwa njia ya ubaya, huu msingi, nyumba hii, ingawaje teknoloji sasa hii imekuja, mtu anaweza akabadilisha msingi nyumba ikiwa imeinuka. But kwa ukweli ni kwamba kuanzia mwanzo, kama msingi ungelikuwa mbaya, lazima nyumba yote ingeporomoshwa ndipo ianze tena. So badala ya kuporomosha katikati ya mwaka, si uanze kujenga msingi mzuri ili mwaka wako uwe wa mafanikio, mwaka wako uwe na ushindi. Kwa sababu kuna viegezo ambavyo utavitumia Ili wewe kujenga mwaka wako. Na kiegezo cha kwanza ni moyo wako. Your heart matters a lot. Moyo wako ni nini umebeba? Kwa sababu kitabu cha Methali mlango wa 4 mstari wa 23. Methali mlango wa 4 mstari wa 23 ni mashauri na kupatia. Moyo wako ni kitu cha maana. Inasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Ndani ya moyo wa mwanadamu kunatoka chemichemi za uzima. Kama hakuna chemichemi za uzima, inamaanisha kuna kinyume na chemichemi, kuna kinyume na uzima, na kinyume kilicho na uzima ni mauti. So kumaanisha nikilinda moyo wangu, uzima utatoka katika moyo. Nisipolinda moyo wangu, mauti itatoka katika moyo. So msingi wa kwanza, ili nianze kuimarisha mwaka huu, lazima nichunguze moyo wangu umebeba nini. Ni nini umebeba moyo wako? Umebeba watu, umebeba mambo yaliyopita, umebeba mambo ya mwaka jana, umebeba vile ulikwazwa, vile ulikosewa, vile uliongelewa, vile ulipingwa, vile ulidharauliwa. Ni nini umebeba kwa moyo wako? Kwa sababu moyo wako ni madhabahu ya Mungu, na ili Mungu aanze kukubariki, hakubariki kwa sababu ya kitu cha kuonekana, kitendo ulichotenda. Anakubariki kwa sababu moyo wako uko sawa. Akishaona moyo wako uko sawa, so kila ulichotenda kinaleta mavuno. So tunaenda kuomba, lakini tunapoenda kuomba, moyo wako umetengeneza vipi? Kwa sababu maandiko yanasema ni nani atakayesimama katika mlima wa Bwana, na ni nani atakayekaa mahali patakatifu? Maandiko yanasema ni mtu mwenye moyo safi na mikono meupe. That means ya kwamba moyo wako ni kitu cha maana kwa ajili ya ujenzi wa maisha yako ya mwaka mzima. Kile ambacho umebeba na kile unawaza na kile ulichoweka kwa moyo kinaweza kuleta uharibifu katika misingi ya mwaka. Na ndio maana unastahili kutengeneza moyo wako. Tengeneza na watu wale mliokosana na wao. Umekosana na mke wako, umekosana na mume wako, umekosana na watoto wako na majirani, umekosana na watu. Tengeneza moyo wako uwe na amani, kwa sababu Mungu hatakupatia kile ambacho hakijatoka katika moyo safi. Lazima achunguze moyo kwanza, according to Jeremiah mlango wa 17 mstari wa 9 kuendelea mpaka 10. Jeremiah 17:9 inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kuficha, nani awezaye kuujua? 17, mstari wa 9 na 10. Mimi Bwana ni uchunguzao moyo, nivijaribuo viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Ni moyo. Moyo ndio utasababisha kupewa kile ambacho unatamani mwaka huu. Kile ambacho unatamani, mahali unatamani kufika, itaanzia moyoni mwako. Aonavyo mtu ndivyo alivyo. Aonavyo mtu ndivyo alivyo. Kutoka moyoni mwake ndivyo ulivyo. So unaona nini? Moyo wako unaona nini? Ni nani umembeba? Daudi anasemaje? Ndani ya moyo wangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa nini ametengeneza moyo wake akaweka neno? Kwa sababu anajua neno likikosekana kwa moyo wake, milango ya dhambi itafunguka. So foundation ya kwanza ili nijenge, hakikisha umejua moyoni mwako kuna nini. Kuna mtu umebeba, kuna mtu hujasamehe, kuna mtu alikukwaza, kuna mtu amekuumiza, amekufanya ukawa na kidonda cha moyo. Hata ukikumbuka hivi unasikia uchungu ndani ya moyo. Haujamuonyesha kwa macho ama kwa vitendo, lakini moyo unaugua. Tengeneza moyo wako, ponya moyo wako, kwa sababu mwanzo wa mwaka usianze na vidonda vya moyo, usianze na uchungu. Tafuta amani na watu wote, tafuta amani na hata waliokukosea, wale ambao umewakosea, wale ambao walikukosea. Just seek peace with them.
Uwe tayari kutoa uzima, kwa sababu moyo wako ukikosa uzima utaleta mauti. Na ndio maana uliona ndoto, uliona, ulipokea unabii na uliona maono, lakini unaweza usifike. Kwa nini haukufika? Kwa sababu msingi wa moyo wako ni mbaya. Sasa hii umegombana na watu, uko na ugomvi, umechukia watu, alafu na expect utavishwa garment mpya. Nimefundisha asubuhi a portion of scriptures kidogo tu, nikasema Yesu Kristo akawapatia methali, akasema hivi ya kwamba vazi lililokuu haliwezi kupokea kiraka kilicho cha vazi mpya, maana kitaharibika, litapasuka ile kuu. Na divai mpya haiwezi kuwekwa katika kiriba kikuu, kitapasuka. Na aliyetosheka na divai ya kale hawezi kuipenda divai mpya. So it's our year of a new garment. Ni nini moyo wako ulivishwa? Ulivishwa watu, ulivishwa uchungu, ulivishwa matatizo, ulivishwa manunguniko. Unastahili kukubali kuvuliwa hilo vazi, maana vazi jipya haliwezi kuja katika moyo ulio na uchungu. There are things Mungu hawezi akafanya kwako wakati hujatengeneza moyo wako. Kama kuna mtu unachukia, kama kuna mtu mmekosana na yeye, aidha ni katika familia, tafuta nafasi uende utengeneze na yeye. Kama kuna mshirika mwenzako upendi, enda umtengeneze na yeye. Tengeneza mwaka wako vizuri. Usifungue milango ya shetani kwa maisha yako. Haleluya. Si maombi ya pasta yatakufikisha mahali ambapo unataka. Ni wewe moyo wako kuutengeneza. Na ndio maana Mungu ametuwekea kanuni, amesema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndani ya moyo wako kuna chemichemi za uzima. Praise be to the Lord. Number 2, for you to lay a good foundation of the year, angalia the surrounding people. Watu waliokuzunguka ni kina nani? Ni watu gani wamekuzunguka? Not everyone anastahili awe karibu na wewe. Umenielewa? Si kila mtu anastahili kuwa karibu na wewe. Proverbs chapter number 13 verse number 20. Proverbs 13:20. Ni saa kukaa na kuchagua watu wa kukaa na wao. Nenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki ya wapumbavu ataumia. Kuna watu Biblia inaita wapumbavu. Haleluya. Si pastor amesema, ama ni ile Biblia. Inaweza kuwa Biblia yako imeandika vile. Mimi sijatukana mtu, tumesoma, tusome kwanza. Soma mama, soma pale.
Nenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia.
Oh. Rafiki ya wa? Si unaona yeye ndo amesema, si mimi. Si yeye ndo amesema. Rafiki ya nani? Ya wapumbavu. So kuna watu huo ni wapumbavu. So elewa mwenye hekima ni nani unayetembea naye na mpumbavu ni nani. Kitu cha kwanza, qualification ama tabia ya mpumbavu, anasema hakuna Mungu. Na hakuna Mungu haijalishi ni kusimama na kusema hakuna Mungu ndo wewe mpumbavu. Kusema hakuna Mungu ni kutofanya kile Mungu anataka ufanye. Ni sawa na kusema hakuna Mungu. So lazima uangalie yule unayekaa naye anafanya vile Mungu anataka. Kama hafanyi vile Mungu anataka, elewa kwamba nani? Taja mwenyewe ni nani? Haleluya. So surrounding people, watu waliokuzunguka ni muhimu sana mwaka huu. Wakati unapoanzisha mwaka, angalia, si kila mtu. Afadhali uchukiwe na watu lakini upendeze Mungu kuliko upendeze watu na uchukiwe na Mungu. Huo nakwambia, afadhali mtu akukute na Mungu na akikuacha akuache na Mungu kuliko akukute na Mungu akikuacha aondoke na Mungu wako. Tetea imani yako. Tetea Mungu wako kwa maisha yako. Si watu waliokuita, si watu waliokuokoa, Na hakuna mwanadamu ako na mbingu ya kukupeleka. Na ndio maana eka stand uelewe ni nani mtatembea na yeye. Si kwa sababu anakupenda ndio muonyeshe upendo. Hapana. Eka standard zako, eka kanuni zako ili uweze kufikia malengo yako. Maana malengo yako utayafikia wakati ukiwa na watu wa sawa. Hautafika kule unatamani ukiwa na kila mtu. Kuna watu Mungu atawaleta wa kukusaidia na kuna watu shetani atawaleta wa kukuzuia. Sasa lazima uelewe ni nani Mungu aliyoleta na ni nani shetani ameleta. Na shetani akimleta hana chapa ya kichwa, ati huyu ni wa shetani, ati mimi nimetoka kwa shetani. In fact, maandiko yanasemaga anakujaga kama malaika wa nuru, kumaanisha anaonyesha nuru, anaonyesha this is an angel, anaonyesha vile atakushika mkono, vile atakupatia advice kwa hiyo biashara, vile atakusaidia kwa hiyo familia, vile atakusaidia kwa hiyo kazi. Ni malaika wa nuru. Lakini lengo lake, there is an agenda. Kuna agenda iko ili aweze kukuharibia misingi ya mwaka. Enda ukae kama vile mpishi wa maragwe anavyokaa, anachagua maragwe kando na mawe kando. Wale unajua mawe na maragwe yakipika yataleta matatizo katika upishi. So upishi wa maisha yako ya mwaka huu unaweza ukakuletea shida ukisaraundiwa na watu wabaya. Na hiyo ndio Mungu alinisaidia wakati ule nilipopata hii message. Nikamuuliza Mungu atakanifanya nini? Akaniambia eka dhabihu nikutenganishie watu. Si kila mtu nitamtoa kwa maombi. Kuna maombi umeomba sijajibu, mingine nimejibu, mingine tukutanie kwa madhabahu. Wacha niwaambie, life is revelation. Si kila mtu. Surrounding people ni watu wa muhimu sana. Ukisaraundiwa na watu wabaya hakuna siku utaenda. Na ndio maana kitu kilimfanya Naamani akapona ukoma ni kwa sababu ya watu waliomzunguka, si kwa sababu ya nabii. Maana nabii alikuwepo na akamtolea unabii, akamwambia nenda kaoge mara 7 katika mto wa Yordani utapona. Naamani akasema ya nini sasa? Kwetu si kuna maji. Lakini waliomzunguka wakamwambia si uende. Akingekwambia utoe kitu ungetoa. Hiyo kuogelea tu peke yake, si uende ukaogelee. Kama angelikuwa na the wrong people, wangelimwambia amekudharau sana, hajui ni mfalme, hajui ni mtu mkubwa, wewe ni mtu wa maana. Na ndio maana angalia mtu mwaka huu, ukiona mtu anakutoa kwa Mungu, anakutoa ile bidii ulikoko nayo na Mungu anakutoa, jua kwamba that's an agent of the devil. Amekuja kuharibu misingi yako ya mwaka. Ukiona mtu anakusukuma karibu na Mungu, that means ya kwamba huyu mtu ametumwa na Mungu kwa sababu yako. Sema amina. Proverbs chapter 18 verse number 24. Proverbs 18:24. Nataka tumalizie haraka tu, halafu nikufungue uende nyumbani. Leo tuna ibada, next week tutakuwa na ibada mbili. Tutaanza kama kawaida sasa, na Bwana atatupatia neema. Proverbs 18:24 inasema hivi: ajifanyiaye marafiki wengi ni kwa maangamizi yake mwenyewe, lakini yuko rafiki aambatana na mtu kuliko ndugu. Ajifanyaye marafiki wengi. Angalia, si kila watu ukiwa na marafiki haimaanishi wengi ndio utafanikiwa. Chagua marafiki hata kama ni wachache, lakini wawe ni wa utukufu wa Bwana. Sasa ametuambia ajifanyie marafiki wengi kwa maangamizi yake mwenyewe, kumaanisha watu wanaweza kuwa waharibifu kwa maisha yako na watu wanaweza kuwa baraka. Si kwamba huwa sipendi kualika wahubiri, na nawapenda sana. Natamani hata Mungu akinifungulia milango mingi niwaalike watu wa Mungu. Lakini kuna wale wa kwanza, kuna wengine tulikutana na wao, ilibidi nifute hata namba zao. Na si kwamba mimi ni special ama mimi ndio niko na haki, lakini kulingana na vile maono yao ni tofauti na maono yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa napenda wahubiri sana, na nilikuwa napenda kila nataka niwaalike wakuje wahubirie watu.
Lakini kuna wengine nilipata hata nikoko na uaminifu kuakia hata mtu madhabahu ni safiri na aje akae. Lakini nikapatikana na mmoja rafiki akaja, nishaipatia hiyo historia, akahubiri Jumapili, akapeleka watu mtoni kuwabatiza tena. Akasema pasta hakufanya vizuri kuwabatiza vizuri, niende wabatize fresh. Akawabatiza washirika wote ambaye nimemwachia fresh. Alafu akaja Jumapili akasimama kwa madhabahu akasema muombee pasta aoe mke mwingine maana mke wake atakufa. Na ndugu yangu katika imani, simseme amina. Hayo ni marafiki. Nilipokuja siku ile nimekuja, akawa amekusanya namba zote za washirika. Washirika wote amekusanya namba zake na ameweka pledges, amewapatia. Kuna wengine watoe 3000, 2000, wamtumie. Na ndio maana nikamwambia nikileta mgeni akichukua namba yako pasta yote, kama sijui huyo nitapenda, chukua kwa hiari yako mwenyewe. Kwa sababu hata pasta wako akienda kwa makanisa mengine hachukuagi namba za washirika watu. Hata ukimuitisha namwambia nenda kwa pasta atakupatia. Sasa kwa sababu si genuine, unajua kuna mshirika unaweza kuwa ni pasta, mimi ni pasta wako, lakini mgeni akija unaenda kujiexpose kwa mgeni. Na kuna wageni, nilikuwa kuna mgeni mmoja, nashukuru Mungu kwa hekima ile alinipatia hata nikiwa mdogo katika imani. Kulikuwa na mhubiri mmoja tulikuwa tumealika tukiwa kwa Apostle Joyce Juma. Sasa yule mgeni nikawa naambiwa nimpeleke hotelini. Nikawa nampeleka kwa hoteli. Tukiwa tunaenda kwa gari, ananiuliza maswali mingi kuhusu huduma. Huduma yenu iko vipi? Mnatumia nini? Hivi na hivi. Pesa inatoka ngapi? Ananiuliza maswali. Sasa mimi nashangaa nini? Kwa nini ananiuliza mimi? Nikamwambia mambo yote mimi sijui, muulize pastor. Akiniuliza mambo yote, akaniambia wewe ni pastor wa saa ngapi? Haujui hata huduma yenu. Nikamwambia sijui, kwa sababu mwenye maono ni tofauti na mimi. Mimi niko chini yake. Maana niko na question mark. Baadaye nikaja nikamwambia apostle, huyu mhubiri umenituma kwake, ananiuliza maswali hii na hii na hii na hii. Akaniuliza umemwambiaje? Nikamwambia mimi sijui, haja kuuliza wewe. Umefanya vizuri. Jioni yake akaja akamwambia mkutano umeisha. Akampatia ile pesa alimwahidi, akamwambia enda, mkutano umeisha. So kuna mhubiri anaweza akaja kwangu, anaweza kuwa rafiki, kumbe ni mnafiki. Na mwana wa nyumba usaili, wewe nikija kwenu, kwa mfano nije kwa nyumba yako kwenu kule bara kwa wazazi wako, alafu nikuvute kando nianze kuambia bedroom ya baba yako iko vipi, uanze kuniambia ako na bedsheet ya blue, ako na pillow moja imeisha upande, ako sijui kitanda mguu mmoja, unaanza kuniambia story ya baba yako. Unaona nitakuwa ni mtoto mwenye akili. So not every friend anastahili kuwa karibu na wewe. Angalia ni rafiki gani. Kuna mtu unaweza ukaleta kwa nyumba yako, akitoka ametoka na historia, mpaka shiti uko nayo ni rangi gani, mpaka vile unabadilishaga shiti kwa siku ngapi. Na alikuja only 2 days, amekuja only 2 hours, lakini yote amekusanya, ameyapata wapi? Roho ya Gehazi. Kuna wengine ni kina Gehazi, na ndio maana walitembea na nabii, lakini alijua kwamba mama wa Shunem hana mtoto. Nani alimwambia hana mtoto kama hakuwa anachunguza? Nabii hajafunuliwa, lakini amejua. Na Yesu nabii, angalia vile alimalizia. Mungu akutenganishe na watu wabaya. Unapoanza mwaka, Mungu akutenganishe na watu wabaya. Unapoanza mwaka, Mungu akutenganishe na watu wabaya. Kwa biashara yako akutenganishe na watu wabaya. Kwa kazi yako, kwa ofisi yako, kwa familia, kwa watoto wako, watu wabaya waondolewe ili ujenge msingi mzuri. Si kila mtu unamuona anaweza kuleta faida kwako. Kuna watu wanakuwa hasara kwa maisha ya watu. Huo ni msingi nakupatia. Enda uchuje marafiki yako. According to Proverbs 27 verse 17. Proverbs 27:17. Enda uchuje marafiki. Inasema chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aonavyo uso wa rafiki yake. Chuma hunoa chuma. Kaa na mtu ambaye anaweza akakusaidia kukubadilisha na kukurekebisha.
Na kukuambia mbaya, hii ni mbaya ama hii ni nzuri. Na ndio maana nasema chuma hunyoa chuma. Hawezi kunoa chuma na mti. Ili apate makali anahitaji mwenzake mwenye makali. So acha marafiki watakao kuzunguka ni wale watakwambia ukweli, ni wale watakusaidia. Wale ambao wakikwambia hii umekosa, nakwambia hii umekosa, usiache hii, usifanye tena. Sio mtu anakusukuma kwa dhambi, anakusaidia. Anakusaidia kuasi, hapana. Unamwambia hii ni mbaya, tuache. Hii ni mbaya, twende hivi. May God connect us to the right people. I declare may God connect us to the right people. Sema amina. Number 3, having an authoritative voice in your spiritual realm. Kuwa na neno la mamlaka katika ulimwengu wako wa rohoni. Neno la mamlaka ni neno gani unaanza nalo mwaka? Lazima kuwepo na neno la baba yako wa kiroho, la pasta wako katika anga yako. Unaona haya maneno nimedeclare hapa. Hayo maneno katika ulimwengu wa kiroho kwako si ya kawaida, lakini kwa macho ya mwanadamu unaona ni kawaida, pasta kwa anatuombea. Lakini niko na declare ya kwamba mwaka huu utashinda, mwaka huu utafanikiwa, ajali haitakupata, miungu haitakushika, sijui nini haita. Those are authoritative words katika your spiritual realm. Na hayo maneno usiponenewa na pasta wako, utanenewa na miungu ya kwenu. So ili mwaka, na ndio maana huwa nakwambia ni vizuri sana kuanza mwaka madhabahuni. Wakati unapomaliza mwaka uanze madhabahuni, na unapoanzisha Jumapili ya kwanza uanze madhabahuni. Kwa sababu kuna maneno huwa yananenwa, kuna maneno yanatamkwa, na yale maneno kama ni ya kiroho kwa ajili ya maisha yako ya rohoni yatakupatia ushindi. Yanabomoa misingi ya kale na yanajenga maisha mapya. Deuteronomy 18:18. Deuteronomy 18:18. May God give us grace. Mimi niwainuliaye nabii miongoni mwa ndugu zao, mfano wake wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Ali anakuinuliaga nabii, na ndio maana ni vizuri kuwa na pasta, kwa sababu ni nabii ameinuliwa akawekwa maneno katika kinywa chake, alafu atawaambia. So unahitaji neno kuanzia mwaka. Ni nini ambacho kitatamkwa kwa anga yako? Na ndio maana pia ni vizuri before nimalizie mwaka, ilikuwa imebakia kama ilikuwa saa 3 usiku, niko hapa ofisini ndo niende kwa crusade. Nilipigia apostle nikamtumia kitu, afu nikamwandikia message aniombee, anitamkie maneno, na akarespond kwa message. Kwa sababu nilikuwa nataka nikienda uwanjani niko na authority ya anga ya maneno ya baba yangu wa kiroho. Kwa sababu maandiko yanasema nitakuinulia nabii na nitaweka maneno atayanena katika anga yako. So kuwa na mtumishi wa Mungu ni kitu cha maana. Usianze mwaka pasipo neno la mtumishi wa Mungu. Usianze kujenga mwaka pasipo nabii kunena jambo katika anga yako. Hauwezi ukajinenea. Mungu hataweza kuweka neno kwa ajili yako. Anawekaga neno kwa nabii ndo anene kwa ajili yako. Na wewe unapewa neno kwa ajili ya yule aliye chini yako. Kama mzazi, kuna maneno unastahili kwenda kuongelea watoto wako wanapoenda shuleni kesho. Wawekelee mkono, wanenee baraka, ili anga yao iende na maneno ya baba yao. Na wazazi, usiwaache watoke, haya endeni salama mtarudi. Hapana, waambie wapige magoti, wawekelee mkono. Mnaenda kwa mnaenda classes mpya. Kuna yule anaenda 4, kuna yule anaenda 8, kuna yule anaenda 9, kuna yule anaenda sijui form 1, sijui high school, kuna wale wanaenda sijui wapi, kuna wale wana join school. Waekelee mikono. Kama uko na anointing wapake mafuta. Kama uko na meza ya Bwana wanyoshe meza ya Bwana. Watamkie baraka. Waambie sasa nawatuma na neno la baraka. Kile klasi mnaenda kuingia mtakutana na walimu wazuri. Mwalimu wenu wa klasi atakuwa mzuri, head teacher wenu atakuwa mzuri, mwalimu wa maths atakuwa mzuri, wa English atakuwa mzuri, Na Mungu atakuunganisha naye, atakupatia kibali kwa macho yake. Maneno ya mzazi yako na nguvu. Wacha kwenda ukinungunika, naenda shule, mmeamka, angalia umevaa shati vibaya, funga tai, socks angalia imekaa unaanza kumkosoa kosoa asubuhi, akiamka anaenda amekasirika, amekaa hata kama mtoto ametoka kwa msitu. Wewe uniambie kama hataenda kukutana na mwalimu kisirani. Mtamkie baraka. Maneno ya mzazi yako na baraka katika anga ya mtoto. Na wewe maneno ya pasta wako yako na baraka katika anga yako. Kwa sababu Mungu ameweka maneno katika mtumishi wa Mungu ili atamke. So kile ambacho kinatamkwa na mtumishi wa Mungu kwa anga yako si kitu cha kawaida. Na ndio maana focus mtumishi wa Mungu kutamka mambo mazuri. Tafuta njia awe anatamka mambo mazuri kwa anga yako. Kila mara I release blessings. Pokea, barikiwa. Maisha yenu yasiyo ya kawaida. Familia yako isiyo ya kawaida. Hiyo familia isiyo ya kawaida, kama kuna maneno yalitamkwa kinyume akasema familia ile itafeli, maneno ya nabii yanayokuja kwa uwezo wa Mungu yanakuja yanatawanya yale maneno katika hiyo familia. Kama mliambiwa mtafeli, hamtaishi, anaposema pokeeni uhai, pokeeni maisha marefu, pokeeni umoja, ningekuwa mimi ningekuwa nasema amina. Ni vile hauna ufunuo, unatumia ufuniko. Tumia ufunuo sasa. Nasema pokeeni uhai, familia iwe na umoja, iwe na kibali, anga za familia zenu ziponywe. Mwaka huu hakuta mtu atakufa na ajali, hakutakuwa na magonjwa ya kulazwa, hakutakuwa na madeni na umaskini. Naachilia maneno ya baraka, maneno ya ushindi, maneno ya mafanikio, maneno yaliyojawa na kibali, maneno yaliyojawa na ushindi. Mlindwe mwingiapo, mlindwe mtokapo, mlindwe mtembeapo, mnaposafiri mlindwe, mnapokaa mlindwe, mnapoishi mlindwe, biashara zenu zipanuke. Haleluya! Hayo maneno yameharibu mizimu yote, kwa sababu Mungu anasema mimi nitawainulia nabii miongoni mwa ndugu zao, mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakaomwamuru. Hallelujah. May God bless you. I declare may God favor you. I declare may God protect you. I declare may God favor you. I declare favor is your portion. Greatness is your portion. New garment is your portion. Hallelujah. There is a new garment is upon your life. Nitaweka maneno katika kinywa chake, naye atawaamuru kuyanena. Nilikwambia this award Jumapili iliyopita nilipoanza kuhubiri. On Monday kuna mtu akanipigia simu akaniambia, Pastor, Jumamosi usiku kabla hatujakuja kanisani niliota umebeba nguo nyeupe, unavua watu nguo zingine unawavisha nguo mpya. Jumapili ulipokaa kwa kanisa ukaanza kuhubiri kuhusu mavazi, ati utapatia watu mavazi, pokeni. Nikaanza kukumbuka ndoto nimeota usiku. Kwa sababu gani? Ni Mungu aliweka hayo maneno akaniamuru niyanene katika anga yako. Ukiyapokea yanakuwa yako, ukiyakataa yanarudi, yanaenda kwa mtu mwingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Number 4, relationship with your covering matters a lot. When you are building your foundation of the year, uhusiano wako na covering yako ya kiroho, yani yule aliyekusimamia katika ulimwengu wa kiroho. Covering yako ya kiroho inaweza kuwa ni baba yako wa kiroho, pastor wako. Inaweza kuwa covering yako ya kiroho inaweza kuwa ni Mungu aliye mbinguni. Maana is a covering. Maana covering ya kwanza is about God. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushirika wako na Mungu ni kitu cha maana. According to Psalms 91 verse number 1. Psalms 91 verse number 1. May God give us grace. Inasema aketie mahali pasiri pa aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. God will cover you. Wakati umekaa mahali pasiri, you are connected to God. Wakati umewasiliana na Mungu, umekuwa connected na Mungu. Maandiko yanasema kwamba you receive the shadow of the covering of a shadow. Yani utafunikwa na uvuli wake.
You'll be covered wakati umekuwa connected na yeye. So ushirika wako na Mungu ni kitu cha maana. Number 2, your spiritual authority. Ushirika wako na pastor wako ni kitu cha maana. Kwa sababu gani? Hebrews chapter number 13 verse number 17 tulisoma asubuhi, lakini turudie hiyo. Maana ni ushirika mzuri. Kuwa na ushirika na men of God. Anasema watiini viongozi wenu na kuwanyenyekea, maana wao wakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watoao hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha wala si kwa huzuni, maana haitawafaa nyinyi nini. Covering yako ya kiroho, pasta wako, kuwa na ushirika naye. Wacha kuwa adui na pasta wako. Wacha kuwa rebellious kwa pasta wako. Ukitaka kujenga maisha yako msingi mzuri, kuwa na relationship na pasta wako vizuri. Patana na mpatanishi wako wa kiungu, kwa sababu pasta amekuja na kupatanisha kwa yule Mungu aliyemtuma kwako. Haleluya. Na relationship ya wewe na pasta si kusalimiana tu na kucheka. Kuna zaidi ya hiyo kwa mambo ya kiungu. Kwa sababu tunaweza tukacheka na wewe, tunaweza tukasalimiana, lakini ndani ya moyo wako tunachukiana. Kuwa na ushirika na yeye ni kile ambacho mnafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Connection, yale mambo mnafanya kwa Mungu. Are you obeying? Do you obey the voice of your pastor? Anaposema tuombe, kama sasa Monday tunaanza kuomba, je, utatii sauti hiyo ama utaendelea kukula? Utasema pastor anajua mimi bwana, kukula nataka ameturudisha Shakahola. Maombi yote 21 days, si tutakufa njiani. Hata atuonee huruma, wengine tunanyonyesha, wengine tuko ujauzito, wengine tunafanya kazi ngumu. Sasa sijakwambia ufunge hayo yote 21 days kama uwezi, lakini tafuta hata kama ni siku mbili tatu. Inategemea na imani yako. 21 days ni vizuri ukiwezewa, lakini kama hutaweza, at least kwa wiki mara mbili mbili ama tatu tatu ushiriki, maana kulingana na imani yako. Lakini kama utawezewa 21 ni vizuri. Na sijakwambia uende dry, nimekwambia ikifika jioni kula tena, lakini usilipize ati kwa sababu sikukula asubuhi. Muhakikishe breakfast mmeniwekea vikombe viwili, na vile mlikula mahamri matatu mniwekee. Alafu na lunch sikukula, muhakikishe sahani ya lunch iko hapo. Alafu na sapa. Hiyo sikufunga ulifunga. Ni kwako unangojea jioni ulipize. Umeelewa? Jioni fungua tu na kitu kidogo tu. Kula tu kitu kidogo. Lakini maji kunywa sana. Kunywa maji sana. Kuna wale mnanyonyesha, kunyweni chai ya maziwa. Lakini usitie sukari sana. Ama unaweza kunywa chai ya maziwa peke yake ama maziwa peke yake. Usitie sukari. Sukari si nzuri wakati wa mfungo. Umenielewa? Lakini isikuletee madhara. Kwa sababu sukari kwa mwili si nzuri. Na ndio maana Mungu akikusaidia na akujalie afungue malango yako hata kifinance. Huo ukinunua kasukari kingine ambayo ni kizuri, ni kama poda. Ukikoroga hiyo haina mambo ya chemical nyingi, itakusaidia kwa mwili wako. Kwanza ukianza kufika 80, 40, 40, kuanzia 40 and above. Sasa wewe uko na 50 na unakunywa vikombe vitano vya sukari, vijiko vitano. Wewe unafikiri utamalizia vipi? Umenielewa? Lakini na kusaidia si maombi peke yake, atakusaidia kupunguza vitu vingine pia. Mimi ni pasta, naomba, lakini mimi sikunywi sukari siku hizi. Na si kwamba nilikatazwa na mtu, mimi mwenyewe afya yangu. Sitaki kuwa kama mjinga. Na ndio maana tukienda zoezi nitakushinda, kwa sababu najielewa. Haleluya. Najielewa, sitaki kuwa mjinga mimi. Kuna vitu sikuli, kuna chumvi sikuli ovyo ovyo. Naacha kando chumvi, kaa kando. Vitu vya mafuta mafuta nimeachia watoto, kuleni nyinyi. Mimi nishakula. Miaka ile nilikula imekosha. Nipatie mchemusho. Si kwamba ni mjinga mimi, si mjinga, naelewa. Nataka kuwa na akili kule ninakoenda. Hata nikifika miaka 60 sina mambo ya mkongojo. Nikifika miaka 70, 80 sina mambo ya mkongojo. Naanza kutunza mwili sasa hivi. Sasa nasema nini? Pasta anaposema kama huu ni ushauri nimekupatia na utakusaidia kwa maisha yako.
Halo, utakusaidia. Sasa ushirika wako na mtumishi wa Mungu ni kitu cha maana, kitakujengea. Naweza nisiwe na nikawa mbali, lakini ushirika wako ukasababisha ukabarikiwa. Naweza nisiwe, lakini rebellious yako ikasababisha ukalaaniwa. Na ndio maana maandiko yanasema hivi, Gehazi baada ya kufuata yule Naamani kwenda kumuitisha vitu, Naamani, Elisha hakuwepo Elisha. Lakini alipoapia kwa ofisi ya Elisha, Elisha anamuuliza ulienda wapi? Anajaribu kudanganya, nilikoko hapa hapa. Anaambiwa roho yangu ilienda na wewe, nikakuona ukipewa. Sasa ukoma uliokuwa ndani ya Naamani uende kwa jamii yako, wewe na uzao wako. Elisha hakuona, lakini roho ya Elisha iliona. Wakati umekuwa connected na mtumishi wa Mungu, roho yake inaanza kumonitor maisha yako. Na ndio maana unaweza kulala kwenu Kisumu ukaona Pastor Haron akiwa Kilifi amekutokea kwa nyumba, anakuja kukupatia advice, kwa sababu roho yake umekuwa connected nayo. Umenielewa? Lakini sasa naweza nikawa mbali na wewe, lakini kama we are connected vizuri, roho ya baraka itakufuata. Na ndio maana mwingine si lazima hata nikuombee, si lazima hata nikushauri. Roho wa Mungu anaweza akanituma kwako katika ndoto tu na nikakupatia ideas, nikakushauri, nikakwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, kwa sababu you are connected. Mwingine hata kama Mungu anakupenda zaidi hakuja hata nikukemee katika ndoto tu, nikukemee. Kuna mtu mmoja nilimtokea katika ndoto nikamkemea, nikamwambia acha kuwa na ninio sauti mbili. Acha moja uende na moja. So akakuja akaniambia, Pastor, umeniambia usiku nisiwe na sauti mbili, niwe na moja. Nikamwambia kumaanisha wewe ni kigeugeu, ukiwa kwangu unakuwaga mzuri, ukienda kule unakuwa kinyume. Mimi siko hivyo. Nikamwambia time will tell. Nikamwacha. Hata haikumaliza miezi mitatu. Kile nilimwambia na nikamkumbusha, si nilikwambia wewe ni kigeugeu, uko na sauti mbili. Ukija kwangu unaongea sauti yangu, ukienda kule unaongea kinyume. Imetendeka kama haijatendeka? Anyamaza hapo hapo. Na ni Mungu akawa anampenda. Mwingine naye akaota, nimemwambia atoe visiki kwa masikio. Atoe visiki kwa masikio na kengele. Akaja nikamwambia basi namaanisha yale nasemaga huwa hausikiagi. Hausikiagi, yanakuaga kama kelele. Hicho kengele ni kama kelele kwako. Kisiki ni kwamba hausikii, hayaingii kwako. Mimi niko nikamwambia time will tell. Unajua mimi hata sina, ukinipatia ufunuo wa ndoto, na kama ni mbaya nikikwambia ukipigana nakwambia time will tell, kwa sababu that means you are not ready to change. Sasa nakuachia wakati. Ilifika mahali wakati namuonya akakataa, nikamwambia ona hivyo visiki viko kwa kichwa. Kwa masikio ndio hivyo. Ndio hivyo. Alienda akakaa akavunjika mguu akaja. Kaniambia pastor, nimekuja uniombe. Nikamwambia kama ungetoa visiki mara ya kwanza na kengele, ni mama alikuwa, ungekuwa hujapitia hiyo shida. Lakini kwa sababu hukusikia, ndio maana ilibidi upigwe hiyo shida. Nilikwambia time will tell, majira yataongea. So ushirika na pastor wako ni kitu cha maana sana. Na ndio maana huo na focus kujenga ushirika na my father in the Lord. Hata kama iko mbali, na hakikisha nimejenga ushirika. Kwa sababu gani? Chochote akitamka cha baraka wewe ukipata. Na akitamka kibaya, hata kama sipo, hata kama hajajua, maana roho yake inaniona, his spirit inaniona, kwa sababu kile kitendo natenda ni cha rohoni, so roho yake itaniona. Nikitenda mazuri, roho yake itaniona. Haleluya. Wataka kujenga mwaka mzuri, tengeneza ushirika wako na Mungu, ushirika wako pia na pasta. Na usiache pasta akachukua nafasi ya Yesu kwako. Wacha Yesu achukue nafasi yake na pasta awe na nafasi yake. Unaelewa? Wacha Mungu achukue nafasi yake. Usiogope pasta ukashindwa kuogopa Mungu. Pasta anahitaji heshima yake. Mtu wa kuogopa ni Mungu. Na ndio maana kuna washirika ukiona pasta unajificha, ataniona. Ataniona. Unaogopa pasta. Lakini Mungu umuogopi. Mbona hujifichi wakati wa mabaya, wakati wa Mungu, lakini wakati wa pasta unajificha?
Kuna washirika nakutanaga nao. Unajijua? Ukiniona unajificha. Sasa nashangaa, kwani mimi ni adui? Na tena Jumapili nitakuona ukiingia kwa kanisa. Sijui kwa nini, mbona uogopi basi kuingia? Lakini tukikutana njiani unaniogopa. Na unajificha kabisa. Kabisa, ama unilenge, unajifanya unione. Ulikuwa unaangalia hivi unajifanya unione. Unajifanya uko busy. Mimi hata uzuri huo nakuangaliaga tu mpaka ugeuke tukutane macho. Semeni amina. Ni wengi nimekutana nao. Anajifanya amenilenga. Let me tell you. Ukikutana na pastor, mimi huo natamani nikutane na mtumishi wa Mungu. Nilikutana na Bishop Lai mahali kwa duka. Tulikuwa na mke wangu nikamwambia, wacha, tulikuwa tunaenda kununua hizi chuma hizi wakati huo. So tukakutana naye hapo. Nikasema mpaka nimsalimie. Kwa sababu sijawahi kukutana naye live hivyo na nimpatie mkono. Akaniambia sawa. Nikakimbia pale mbele, alikuwa anachukua vitu vingine vizuri vya ofisi, na nikasimama nikasema, Bishop, praise God. Akaniangalia akasema, praise God. Akanisalimia. Nikamwambia, can I bless you? Nikamwambia, yes of course. Nikatoa simu nikamwambia nataka kuchukua namba. Sio kwamba haikuwa kwa wallet, ilikuwa hapo, lakini nataka namba iwe katika simu yangu. Nikamtumia, akasema thank you. Akanipatia his personal number, nikamtumia. Nikakaa tena nikasukuma nyingine. Nikakaa tena nikasukuma, alafu akarespond na message sasa. God bless you Pastor Haron. Alijuaje ni Pastor Haron? Alijuaje? Na sikumwambia. Hakusave namba yangu. Hiyo neno tu, God bless you. God bless you. Sasa akaandika kwa message. Mpaka leo ziko kwa simu. Sifuti, nimeziforward nikazisave. Siku moja nitatoa ushuhuda. Hii ni message ya Bishop Lai. Ilikuwa kwa simu yangu. Wewe hata message ya pastor wako akikuandikia God intervention, ikiingia tu ukisoma una delete. Nakupatia. Niko na message za 2018 za Apostle Kimani hapa. Za 2018. Akiniandikia na isave. Wewe yako hata akakuandikia pastor akakuandikia may God bless you, favor you. Ukisoma amen alafu na delete. Ile message huwa imebeba roho ya baraka. Kuna spirit imebeba katika hiyo message. Na ndio maana kuna wengine tukiandika God intervention unaona mtu anapona, kumaanisha kulikuwa kuna spirit ndani ya hiyo message. Sisemi uiabudu, lakini kuna vile unaweza kuheshimu grace ika work for you. Umeelewa? Grace ika work for you. Make a relationship with your pastor. Ushirika wako na pastor uanzie kwa Mungu, alafu uje kwa Yesu, alafu kwa pastor wako. Mungu ndo awe juu zaidi, alafu Yesu, alafu ndo pastor. Alafu kutoka kwa pastor aenda kwa wazazi wako. Wacha kuishi hapa ni kama huna wazazi. Lazima utunze hata wazazi wako. Ushirika na wazazi wako nyumbani ni kitu cha maana sana. Hata kama ni wabaya, inaweza kuwa ni mganga wa kienyeji, mpelekee sukari hivyo hivyo, akuwekelee mkono na mairizi yake hivyo hivyo. Kuna urithi Mungu amempatia, na ndio maana alimtumia kukuleta duniani. Ako na blessings. Ukitoka hapo kwa wazazi, enda kwa elders, watu waliozeeka. Elders walikutangulia kimiaka. Make ushirika na wao. Make ushirika na wao. Wale wazee ambao niko nao marafiki wakubwa wakubwa, wazee, mababu ni wengi. Every moment nikienda kwao nikiwabariki, nawaambia waniekelee mkono. Mimi ni pastor, wananiekelea mkono. Kwa nini niekelee mkono? Na kwa sababu mimi ni pastor. Pastor haimaanishi kwamba huwezi kuwekelewa mkono na mzee. Mzee kuna mahali amefika, kuna umri amepiga. Bishop Maura aliniambia nyani mzee vile anavuka barabara ni tofauti na nyani mtoto. Nyani mtoto akiruka barabara anakimbiaga, lakini nyani mzee anarukaga pole pole tu, hana wasiwasi, maana amekolea mishale ya watu. Sasa hata haogopi tena, anavuka barabara pole pole. Lakini kama mtoto kanakimbiaga, maana akijui adui yuko wapi. Sasa yule mzee aliye na miaka mingi, kuna mahali amepita, wewe hujaipita. Na maana akisema ubarikiwe mwanangu, uende mbali, pale amefika, ana authority ya kukupeleka ufike kupitia maneno. Wewe unaona mzee ameingia kwa gari na wewe unabakia umeketi, baadaye usimame waketi.
Umpishe kitu, nasema ati nimelipa fare. Unaweza ukalipa fare na usifike hiyo miaka. Gen Z mnanisikia? Na mnisikie vizuri. Nataka kwenda mbali. Heshimuni watu wakubwa. Amekuzidi umri, hata akiingia kwa gari ulilipa fare na hakuna nafasi, amka aketi. Amka aketi mzee. Akiketi akuangalia tukwambie ubarikiwe mwanangu. Anaweza hata asikutamkie jambo, lakini vile amefurahia moyoni, hivyo ndivyo Mungu amekusukumia miaka mingine. Lakini siku hizi angalia, si hata mimi angekuja mapema angepata nafasi. Ndio maana angalia, ukienda kule mochari sasa ni watoto wangapi wamefariki? Ni watoto wadogo wadogo, kwa sababu hawakuheshimu authority, umri wa miaka ya watu. Hawakuheshimu mababa, hawakuwa na ushirika na wazee, walikuwa na enmity na wazee.